الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، فرج المسلمين، يزيل للمنكرات، يقيم للصلوات، يأمر بالصالحات، محب للصالحين. الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. والله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وارزقنا كما.
Ndugu zangu, nimesimama ili kutoa shukrani kwa haya ambayo mmetufanyia. Lakini kabla ya shukrani hizo, niseme jambo moja kubwa na la msingi sana katika nchi yetu. Nalo ni umuhimu wa kuendeleza amani tuliyokuwa nayo. Kwa nini nasema kuna umuhimu wa kuendeleza amani? Kwa sababu amani ndio msingi wa kila jambo katika maisha yetu. Ukitaka ufanikiwe katika biashara zako au katika shughuli zako mbalimbali, kwanza lazima kuwe kuna amani. Kwa hivyo ndugu zangu, amani ni kitu cha msingi, kitu muhimu sana. Na kwa maana hiyo leo nimefarijika sana kuona kwamba bado tunaona umuhimu wa kukutana kama hivi, kuiombea nchi yetu iendelee kudumu katika amani. Nimefarijika sana kuona bado tunakutana kama hivi kila mara kuombea viongozi wenu waweze kuiendesha nchi hii kwa mafanikio. Sasa hivi kwa bahati mbaya sana, na hili ninalisema kwa kutaka watu wafahamu, wapo watu wanatumia kauli, maneno yanayotoka yanaashiria ugomvi, yanaashiria mifarakano, yanaashiria kuondoa amani tuliyokuwa nayo. Na watu wasidhani wakapuuza tu, hawa wanasema tu yatakwisha katika midomo yao. Nchi zote zilizokosa amani yalianza na maneno ya watu. Watu walisimama wakazungumza maneno ya kufarakanisha watu, yakadakwa na vyombo vya habari, yakatangazwa kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye magazeti. Ndipo vita vinapoanza kupitia kauli za watu. Leo unaweza ukakaa ukamsikiliza mtu anazungumza maneno yanayoashiria kufarakanisha watu. Hii ni hatari, ni hatari kubwa. Tuangalie tulipotoka katika nchi yetu hii, wala si nje ya nchi yetu. Kulikuwa kuna wakati katika nchi hii watu walikuwa hawazikani kwa sababu ya tofauti za kiitikadi za kisiasa. Kulikuwa kuna wakati katika nchi hii watu walikuwa wanachagua misikiti, huu tusali, huu hapana, sio wetu, tukasali mwingine. Kulikuwa kuna wakati katika nchi hii watu walikuwa wakiachana kwa talaka kwa sababu ya itikadi za kisiasa. Tumetoka kule, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe aendelee kutuondoa katika majanga hayo.
Mheshimiwa Rais, jimbo la Chaani katika majimbo 50 ya Unguja na Pemba, jimbo la Chaani ni moja ya jimbo ambalo linakupenda, wananchi wake wanakupenda sana, na hii inathibitisha kwamba hii ni dua ya pili, Mheshimiwa Rais, ambayo tulikuwa tukikuombea. Awamu ya mwanzo tuliifanya msikiti mweupe Chaani kubwa, ambayo ulimwakilisha makamu wa pili wa rais, na tuliifanya dua, ilikuwa na watu wengi sana. Lakini hivi leo Mheshimiwa Rais, dua hii ina watoto peke yake takriban 1500 na watoto mayatima hawapungui 600 kwa taarifa niliyokuwa nayo, na wameshirikishwa katika vyuo takriban 36 vya jimbo la Chaani.